Sawa. Anyway, ngoja kwani nimtafute kakaangu hapa tuweze kumuunganisha, tuweze kuzungumza naye pia kujua hali yake huko alipo.
Yeah.
Kaka mkubwa, brother,
Niambie.
safi bwana, unaendeleaje?
Basi kama unavyoona babu.
Niko na dada yangu hapa, shemeji yangu Wastara nyumbani, nimekuja kumsalimia.
Wewe kwenye klipu je?
Niko na shemeji yangu Wastara hapa nyumbani, nimekuja kumuona.
Network. Network inasumbua.
Niko mazoezini, nitaongea baadaye.
Uko mazoezini, msalimie kidogo shemeji bwana.
Hello, mambo? Uko yeah, uko poa?
Kwa vipi? Huwa nafanya mazoezi.
Haya babangu, endelea mazoezi, tutaongea baadaye. Pole.
Ah, umeona brother naye alikuwa amenipigia kwa sababu aliona simu yangu na yuko mazoezini saa hizi bwana. Ah, Mungu aendelee kumsimamia.
Amina, inshallah.
Naona umepata hadi furaha kidogo.
Wewe naogopa, naogopa, naogopa sana hiyo mambo ya mgongo kusema kweli. Yaani hapana.
Kaka, ndoa ipo hapa, ndoa ipo, simuona kabisa kaka mkubwa katulia. Ndugu yangu anataka nikazie hapo kwenye ndoa.
Ah, Dudu Baya sio muhuni bana, yaani sio muhuni kusema kweli.
Eh,
Kwa hiyo of course na mimi amenikuta wa hivyo.
yeah. Mm,
Kwa hiyo unajua watu wauni huwa hawapendi kurukaruka majoka yani bila alafu si watu wazima sana, naelewa.
for sure. Mm, kabisa kabisa.
Kwa hiyo hatima ya yote ni ndoa yeah.
What? Mm. Unajua kwa nini kaniuliza kwamba umeona kwenye clip hapa? Ameona nimeview status zake asubuhi. Kwa hiyo ndio amesema umeona kwenye clip eh.
Eh, ndio nakwambia kuona kakuona.
Ah, unajisikia furaha kwa kiasi gani? Nadhani hata wewe pia unapitia status zake, pia unaona mara kadhaa huwa anapost kwenye mitandao yake, anaonyesha vile ambavyo
Yaani of course ananitumia, yani tunawasiliana sana kabla hata hajapost chochote yeah. Kwa hiyo mimi binafsi na amani kusema kweli. Juzi nilipoteza amani kabisa, hii siku ambayo ah, eh.
Alipoingia theater yani.
Unajua mimi nilienda India nilikuwa na tatizo la mgongo, nilijibiwa maneno mawili afu yote mabaya kabisa. Yaani niliambiwa ukiingia huko kwenye operation ya mgongo, kuna vitu hivi viwili, utoke umekufa, utoke umeparalyze kwa aina ya tatizo la mgongo wako. Hivi leo unamuona mtu kama yani mtu wako anaenda kuingia theater, anaenda kuguswa mgongo. Hivi unawezaje ukawa na raha? Ile rewind ya nilichoambiwa mimi inanijia, najiuliza sasa, kwa nini hawa hawajamwambia huyu kama mgongo kugusa ni vibaya?
Mm.
Yani hivyo kutwa nzima nimekaa hivyo, lakini nashukuru Mungu, Mungu amsaidia akatoka. Kwa hiyo inategemea pia aina ya tatizo au aina ya mgongo wako ulivyokaa ndivyo utakavyoweza kusaidiwa. Kwa hiyo mimi nashukuru Mungu na nimefurahi pia, na nimefurahi kila anavyowasiliana na mimi, namuona yuko active, anafanya mazoezi. Hii imenipa nguvu sana, na unaona hata hapa alivyoniambia anafanya mazoezi na inanitia nguvu yani.
Yeah. Na mimi nataka nipate comment yako ya mwisho dadangu Star. Kwenye swala la mimi nataka tuweke hapa kwenye masuala ya ndoa kwa sababu ndo sehemu husika sana kwenye kini. Tuachane na yeye sasa, yuko kwenye matibabu, Mungu anaweza akamjalia akarudi salama kaka yetu, tukampokea na nini, tuombe dua. Lakini sisi tunataka tuweke kwenye swala la, kwa sababu tupo kwenye mwezi wa Ramadhani hapa sasa, tunazungumzia mambo mema tu na Kwaresma. Dada yangu, umejipangaje kwenye hili? Si hatutaki utoe comment tu kwamba inshallah inshallah ikiwezekana. Wewe kama wewe, kwa sababu umeshasema utamwandaa kisaikolojia mtoto atakaa sawa. Umejiandaje na wewe kisaikolojia kwenye hili? Mimi hapa hapa, yani hapa sitoki mpaka tuliweke sawa.
Bana, yani sijui nisemeje.
Yani tuliweke sawa.
Mimi naamini hata kama kuna mwanaume yoyote ambaye alikuwa amenioa saizi anajuta sana kumpoteza mke wa ndoa kama mimi, yani anajuta sana, lakini naiheshimu sana ndoa, na ninaposema naingia kwenye ndoa Basi ujue nimejiandaa vizuri sana kisaikolojia sana. Na pia ndoa sometimes ni unatumbukiza mkono kwenye kiza. Ndoa unaingia kwenye vita. Vita nini? Yaani watafumuka wanawake wa zamani huko, umenielewa, wa Dudubaya, watafumuka wanaume wa zamani wa Wastara kutaka kuja kuharibu. Kwa hiyo wewe kama hujajiandaa na zile vita unafeli. Kwa hiyo mi niko vizuri, yaani kwenye vita niko vizuri na vifaa vyote, vifaru, mabomu, bunduki kubwa, bastola, niko vizuri huku. Kwa hiyo nashukuru Mungu, yani zile pande zote za ndoa nazijua na najua niingieje. Kwa hiyo anytime hata nikikukusha sasa hivi bwana, kesho tunafunga ndoa, niko vizuri kwa sababu nimeshajiandaa kisaikolojia kwamba mahusiano yangu sitaki yawe na mwisho wa kuvuana nguo tu, kutiana mambo ya zanaa, kuchafuana, siwazagi hivyo, sawa. Na uzuri yani yeye mwenyewe hiyo ndio neno lake la kwanza kuongelea masuala ya ndoa. Kwa hiyo ni imekuwa vizuri kwangu. Naona kumbe huyu naye hana mawazo machafu, yani hana nia mbaya.
Hana nia mbaya.
Kwa hiyo niko vizuri, yani nimejiandaa vizuri sana. Inshallah Mungu asimame.
Yeah. Uwepo wako kwa kaka yetu au the legend Dudu Baya, uwepo wako sasa hivi, maana tumeona ulimsindikiza airport na mimi nina namba yake, naona status kidogo anafanya mazoezi na nini. Nadhani naomba na simu yangu hapa, kwa sababu nilitamani nikifika hapa nimwambie niko na shemeji yangu hapa, kwa sababu ni kakaangu, anani respect na kaa naye kule na ni mtu ambaye ana love sana. Nataka nipate comment yako. Uliona nini ambacho unatakiwa ukifanye kwa kaka yetu kwa kumsaidia, lakini kwa sababu nimeona watu wengi kipindi cha kati walikuwa wanamuataki kama ni mtu ambaye wanamweka kwenye cycle mbaya. Tunamuona hapa akiwa na daktari hapa, ameweka status nadhani masaa kadhaa. Nini ambacho ulikiona? Unajua watu wengi walikuwa na kucomment, nadhani ulikuwa unasoma zile comment kwamba Wastara umeona nini kwenda kwa mtu kama huyo mkorofi na nini na nini na nini.
Unajua binadamu huwa tunaangalia madhaifu tu kusema kweli, lakini hatujui chanzo cha madhaifu ni nini, na hilo ndio kosa kubwa sana ambalo wanalifanya watu wengi. Na binafsi mimi simuogopi mtu mwenye madhaifu, kwa sababu najua kabisa chochote anachokifanya kuna sababu, kuna sababu, na baada ya kuwa hivyo kuna kitu pia anakikosa, ndo anaendelea kuwa katika hali kama hiyo. Kwa hiyo ili wewe uweze kumfanya awe mtu mwingine, lazima kwanza uwe tayari kuvijua, umsome, yani umsome tabia yake, unaendana naye kwa wakati ule. Kumbadilisha mtu hakutakiwi kutumia nguvu, wala ikafika hatua sasa unaanza kusema madhaifu yake kwenye mitandao, hapo unakuwa hujamsaidia. Kwa hiyo of course mimi naangalia yale yanayosemwa na mimi ninaangalia kwa nafasi yangu, kwa uwezo wangu, sababu kwenye psychology kidogo darasani nimepita kidogo. Kwa hiyo naangalia kwa muonekano wake, nikiongea naye, yani namuona kwamba ni mtu mzuri sana, yani kusema kweli ni mtu mzuri sana na ni mpole, umeona, ana moyo mzuri sana, yani ana roho nzuri sana, umeona, lakini ana vitu amevikosa ambavyo watu hawavijui, ana vitu amevikosa, ana maumivu ambayo ameyapitia ambayo yeye mwenyewe hayuko tayari kushare na watu, umeona, ana maisha ambayo ameyaishi ya ile kukosa upendo yani, na pia ameishi tena na ambayo maisha anaishi mpaka sasa hivi ya kutafsiriwa tu vibaya, yani kuonekana sio mtu katika watu, wakati ndani yake ni mtu mzuri na mwenye moyo mzuri, umenielewa, na ana kila kitu kizuri ndani yake, lakini nje anaonekana kama hivyo, si mlevi, mvuta bange, mkorofi, lakini hivi vyote sio tabia zake hizi, yani ni tabia tu zimekuja kwa sababu ya kile anachopitia. Kwa hiyo mimi nilichokiangalia ni kusaidia kile alichopitia, ndio ninachokitazama sana kuliko kumwangalia mtu yoyote anayesema. Kile anachokisaidia, alichokipitia nakisaidiaje ili atoke huku ambako watu walikomweka, hususani kama mimi unavyoniona, napambana kutoka huku watu walikoniona, napambana kuwaonesha watu kwamba Yule ambaye mlikuwa mnasema haumwi, huyu hapo yuko sasa hivi sehemu fulani anaendelea na matibabu yake. Umenielewa sijui? Ehe, kwa hiyo mimi napambana kusaidia kwanza jamii imtoe kule ilipomweka. Na yeye mwenyewe pia ajitoe kule alipojiweka. Kuna watu huwa wanakataga tamaa, hakuna tena mapenzi, hakuna tena upendo, hakuna yani amani, hakuna nafasi ya kuja amani hapa. Umenielewa? Hakuna kushare, hakuna kufanikiwa. Yani kuna watu wamekata tamaa na hivyo vitu vyote. Kwa hiyo mtu anaishi yale maisha anayoona kwake ni sawa kwa wakati ule bila kuangalia kuna wengine. Kwa hiyo hii inaweza ikawa inamfanya yeye asijue kabisa kwamba kumbe natamani natakiwa niwe hivi, kwa sababu kuna watu wengine wapo bado wananipenda, kuna watu wengine bado wananitizama. Kwa hiyo ili aweze kuyajua yale, lazima kuwe kuna mtu wa backup, amwelewa, amkumbushe hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Mi naamini ni mtu mzuri kwa nafasi yangu, kwa Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe akipenda, basi naamini kuna kitu kinaweza ikawa kizuri zaidi yake yeye mbele ya macho za watu na akaonekana mwingine pia ya, na mimi naomba heri tu, wengi wanaomba vibaya japokuwa sipendi ya, natamani wao wanatuombea mazuri tu.
Yeah. Mazuri. Dada yangu Wastara, wewe ni Muislamu, lakini ukija kwa kaka yangu huyu ni Mkristo, na tukiwa kwenye dini yetu sisi ya Kiislamu wanasema tunaepusha sana kitu ambacho zina, tunaepusha sana zina. Nini tumejiandaa, kwa sababu upo kwenye kumtengeneza kisaikolojia, lakini pia na wewe kuna watu wanakutazama kwenye upande wa dini, ni kama mtu ambaye unatakiwa sasa, kama umeamua ufanye zile njia zote halali. Turudi sasa kwenye swali letu. Je, uko tayari wewe kwenda kwenye upande wa kaka yetu kwa sababu ni Mkristo, au bwana mkubwa kwa sababu tunamjua naye amesimama kwenye upande wa dini na ni mtoto ambaye amelelewa kwenye misingi ya dini pale Tegeta?
Yeah.
Utamwepusha atoke kule au kuja huku au wewe utaenda?
Sijui nini kitatokea, lakini nashukuru kila mtu yuko kwenye kila mtu amepitia kwenye dini, kapitia kwenye dini yake na mimi nimepitia kwenye dini yangu vizuri tu.
Hilo ni swali langu nimesema hivi.
Kwa hiyo tunaomba Mungu, tunaomba Mungu kwanza atusaidie, lakini pia naweza kusema pia sio mimi binafsi, sio mtu ambaye nimelala sana kwenye zinaa. Ya, naepuka sana hicho kitu na nitaendelea kukiepuka, japokuwa niko na mtu, naendelea kukiepuka. Na katika kumrekebisha mtu lazima uingize na dini. Na kwa hiyo hapo tutakapokuwa tunaongea tunabadilishana tabia, ndo hapo tutakapotumbukiza dini zetu sasa, ambako huko ndo kutakuwa rasmi sasa kutoa jibu. Ya, kwa sababu mimi na yeye hatujawahi kukaa nyumba moja. Mimi na yeye hatujawahi kukaa pamoja kwa muda mrefu naweza kusema. Kwa hiyo ni watu ambao tupo, kila mmoja anataka kumjua mwenzie.
Nataka kumjua mwenzie.
Yeah. Sana na watu hawajui.
Wewe mpole, bwana mkubwa yule ndo tata huyo.
Sasa mimi mpole, napendaga sana watu wakorofi, niseme kweli, toka usichana wangu. Yani mwanaume akiwa ambaye mtu amefanya kitu kibaya kwa mwanamke wake au kwake, hapo hapo anasimama, kwani umefanya hivi? Yani huwa anapenda mtu ana mume ambaye ana react haraka. Lakini kwa sasa hivi ule utu uzima sasa na ile kidogo naanza kukwepa zile tabia. Kwa hiyo hata kukwepa kwangu pia kuna watu ambao niliwasaidia warudi kuwa sawa. Kama niliweza kumsaidia mtu yoyote ambaye ana miguu yake miwili na mikono na kichwa, basi sishindwi kwa bwana mkubwa. Kwa hiyo ule utofauti uliokuwepo, ule ubaya wake ambao sana anaosema, ndio mimi naufuata ule ule.
Ndio unataka.
Nautaka ule ule ubaya wake ambao sasa watu lazima waone huyu mpole yule alivyo vile inakuwaje, lakini hawajui kwamba yani vile vile alivyo vile vitu vyake vibaya vile ndio vimenishawishi kwa 95%. Yeah.
Hivi kuna kijana anakutazama sasa hivi. Mimi na rafiki yangu yuko behind the camera hapa. Ana tabia moja, ni mshikaji fulani hivi mpole sana. Mpole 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 mpole. Lakini huwa adumu kwenye mahusiano yake. Nataka uniambie kisaikolojia. Anakosa mwanamke sahihi kwa sababu huenda naye anachagua mwanamke wa type yake mpole, au muda wake bado? Kwa sababu mimi namwangalia, unajua ni mtu ambaye sio muongeaji, sio mkorofi, sio mchoyo, lakini hadumu na wanawake.
Anaachwa, labda naweza kusema pia na yeye anachukua muda mfupi sana kumwamini mtu.
For sure. Hilo analo hilo.
Sana.
Anachukua muda mfupi kuanza mahusiano, kwa sababu unajua unapompenda mtu, baada ushampenda tu, anza kusoma tabia zake. Mdomo unaashiria, unafundisha tabia. Katika maneno matano atakayotamka utajua huyu ana tabia gani. Vitendo pia, mahali mnakoenda kutembelea mtu utajua huyu sio mtu ambaye anakubali zikiziki. Huyu sio mtu ambaye yani unajua kila kitu, kwa sababu mtu tabia zake hawezi kuziacha. Ukishamsoma mtu alivyo, ndo ufungua moyo wako kumpokea. Lakini usifungue moyo kumuingiza mtu kwa muonekano wake wakati hujui tabia yake, kwa sababu unaweza ukaijua tabia yake ukakubali kuivumilia, lakini yeye akawa sio mtu wa kuvumilia. Unamrudishaje wewe yule kuvumilia? Kwa hiyo inabidi umsome mtu umjue, na katika hakuna kitu kizuri kama mwanamke anayeweza kuwa na uvumilivu, kwa sababu leo unaweza kuwa milionea wewe, ukikosa ina maana umekosa na mke kama sio mvumilivu. Unaweza kupata ajali ikakukuta lolote, ukikosa mwanamke mvumilivu ina maana umekosa mke. Linaweza likakupata lolote katika hii dunia tuliyopo sasa hivi. Kwa hiyo kama hujapata mwanamke ambaye ana kitu uvumilivu, hiyo kwako inakuwa ni ngumu sana kuweza kukaa na mwanamke, hata kama uko mzima tu na nguvu zako. Ukikosa tu amekukimbia. Na kingine, mwanamke ambaye anamjua Mungu, umenielewa? Mwanamke anayemjua Mungu ndani yake ana hofu hata ya kumuumiza mtu, na anawaza akiwa anakuumiza wewe kwanza anajiwazia, mimi ninachokifanya ningefanyiwa mimi je? Alafu anasema kwa nini napata dhambi hii ya bure kufanya hivyo? Ushaelewa? Kwa hiyo mwenye dini pia ni kitu cha kwanza kabisa ni dini, cha pili mvumilivu, cha tatu kumsoma tabia zake, uzione zinaendana na wewe, kwa sababu inawezekana anaachwa anachukua mwanamke ambaye haendani tabia. Umenielewa? Hata hamjui yule mwanamke anapenda wanaume wa aina gani. Sasa akiwa na yeye anajikuta yule mwanamke mwanaume amekubaliana naye, lakini sio mwanaume wa aina yake. Ushanielewa? Mwanamke anayekubali mwanaume mwenye tabia nzuri, sio mwenye muonekano. Maisha yangu hayo mimi muonekano nilikimbia toka nimefiwa na mume wangu, kwa sababu nilikuwa napenda watu wenye bodi wazuri, na ni kweli Marehemu Sajuki ananioa na bonge la bodi, yuko vizuri kabisa. Lakini Mungu alitupa mtihani, akawa anaenda anaumwa, anapungua, anapungua kutoka kwenye kilo 90 sijui 100 huko mpaka mtu ameenda kufika kwenye kilo 50 na amebadilika kabisa muonekano. Sasa niambie, kama ningekuwa sina uvumilivu pale ndio ilikuwa wakati wa kumkimbia.
Pale ndio ilikuwa muda wa kukimbia.
Ya, kwa sababu kuna mtu yani kiongozi mkubwa sana wa dini, mwanamama alikuja nyumbani, nikawa namuonesha picha za marehemu Sajuki alivyokuwa amevimba vimba, ile uvimbe aliokuwa nao ndani ulitoka na nje. Akaniuliza hivi, kwa hiyo wewe ulikuwa unalala naye na huu uvimbe wake? Serious nakwambia. Nikamwambia eh. Akasema mimi nisingeweza na dini yangu yote nisingeweza. Ulikuwa unamkumbatia? Ya, nilikuwa namkumbatia. Ah, yani wewe una moyo mgumu, sijawahi kuona. Sijawahi kuona. Yani mimi nakwambia ningeona tu hivyo ningebadilika na kitanda. Wallahi. Kaja kuniambia tena niko kwenye 40 hata mtumishi wa dini na ni mwimbaji mkubwa tu wa kwaya.
Mtumishi wa dini huyu.
Akaja akaniambia hivyo, yani sikufichi mpaka leo nawaza hivi ni dini gani anayofundisha mtu wa namna hii ambaye hana uvumilivu, hana umungu ndani yake. Umeona? Kwa hiyo usipompata mtu mvumilivu anaweza kuvumilia kwa njia zote ulizokuwa nazo na anayemjua Mungu, huwezi kufanikiwa. Ukampata mtu ambaye anachagua mwanaume alivyo. Wapo wanaochagua mwanaume alivyo, hilo nao ni tatizo. Kachagua mwanaume mweupe mzuri, kaeka bleach, ndo kaungua uso.
Licha haipo tena.
Kwa hiyo yani hata wadada, tafuta mwanaume mwenye tabia nzuri kwanza, anayejua kukujali wewe kwa mazingira yote. Sio wewe unafiwaga kila siku unaenda wewe peke yako msibani. Una jambo linakukuta unamalizana nalo wewe, yeye hawezi hata kuchangia, hata kufika tu, hata pole tu hawezi kuchangia kwa chochote kile. Inakuwa sasa yani sawa na wewe uko peke yako, ila kuna kitu tu unakipata cha kukuburudisha wewe tu, ila cha kukuburudisha vitu vyote hukipati kwa yule mtu. Kwa hiyo lazima tuangalie watu wanaojali, sio mwanaume sio mwanamke. Muonekano kweli ni kitu kizuri, lakini kuna wakati kama baba hapa Ambaye ameshaona yeye kwamba mimi au wanawake nao tafuta ni muonekano, sio wa kwangu. Usiache kutafuta. Wapo wanawake ambao ni muonekano mzuri na wana tabia nzuri sana tu. Kwa hiyo jaribu kuangalia mtu anayejali, mtu anayempenda Mungu, mtu mvumilivu. Huyo ndo mwanamke ambaye unaweza kukaa naye, haijalishi ana muonekano gani, kwa sababu utakuwa na furaha maisha yako yote ya mahusiano. Kinyume na hapo, utaachwa kila siku, kwa sababu unaishi na mtu ambaye hujui chochote kuhusu yeye, huja kijua yeye kaja alikuwa anapenda labda wanaume wenye vichwa vikubwa, kaja kakutana na wewe kajua labda huyu ana hela, anakuja kukuta hela huna na hicho kichwa kikubwa alichozania huna, anafanyaje? Si anakuacha tu. Lakini mvumilivu anayekubaliana hali yoyote atakayokuta kwako, yeye anaenda nayo sawa. Huyu ndio mwanamke anahitajika umpate wewe, hususani ukiwa unaanza maisha, kwa sababu ukiwa unaanza maisha nayo kwa vijana ni mtihani. Yaani kuna vijana watoto wa kike kuanzia huwa wa 2000 wanaishi kwa ajili ya wanaume tu, yaani maisha yao wao kila siku wana wanaume sita sita. Yaani huyu ananilipia kodi ya nyumba, huyu nina kiduka changu ananilipia, huyu ananilipia ada ya shule, huyu ananiburudisha, huyu natoka naye. Unaona, wapo yaani wengi wao hawana mwanaume mmoja kabisa kabisa. Yaani ni kitu ambacho kwa mtu kama mimi, maisha niliyoishi, nilivyojiwekea, inaweza kuwa inanipa wakati mgumu kidogo, lakini watoto wadogo ambao pengine hata wana umri wa mimi kuwazaa wanaweza kuyamudu hayo mambo. Kwa hiyo katika kuhangaika, umsome sana mtu before hujazama kabisa. Unaweza kukutana na mwanamke wa aina hiyo, pengine wewe amekupokea kwa ajili ya kumpa vocha tu, yaani hela yako ndogo unaweza kumnunulia vocha, unaweza kumnunulia juisi. Kwa hiyo yeye atalenga pale pale, au nauli ya bajaji. Kwa hiyo utakuwa kazi yako wewe ni hiyo tu, unanielewa? Lakini katika moyo wake huna nafasi, umeelewa eh?
Upo.
Kwa hiyo lazima yani mwanamke ni vitu vitatu vikubwa: dini, uvumilivu, kujali na kumjua Mungu.
Wadada.
Bongo Trendy TV.